Wangapi walikuwa kwenye mkesha usiosahaulika?
How many were there at the unforgettable overnight?
Wangapi walihudhuria mkesha?
How many came for the overnight?
Wiki iliyopita nilionyesha kidogo mkesha hapa.
The last week I showed a little bit of the overnight clip.
Sijui kama wiki wanao. Inawezekana hawakujiandaa. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wangapi walihudhuria mkesha
How many came for the overnight?
usiosahaulika?
The unforgettable overnight.
Mpaka leo napokea message na simu za shuhuda
Until today I received messages and calls of the testimonies people having.
zinaendelea kutokea, na kuna watu wanaendelea kupokea kupitia ule mkesha mpaka leo.
And that those who keep on receiving through that overnight until today.
Wangapi wana ushuhuda juu ya jambo lililotokea katika mkesha usiosahaulika?
How many have testimony on what happened?
Una mambo Mungu amekutendea, una jambo Mungu amekutendea.
There are things that God have done to you. There is something that God have done to you.
Usinyamaze.
Don't keep quiet.
Simama, simama, simama haraka.
Stand.
Napozungumza hivi maana yake media moyo uwe usikae. Silaha ya media ni mic yako. Haleluya. Ay. Mmetendewa. Kuna watu kutoka Kongo, kutoka Uganda, Amerika.
The people from Congo, from Uganda, from America.
Simama. Kongo, Uganda, tuanze na kimataifa, upako wa kimataifa. Mungu amekutendea nini mama?
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa, ni ushuhuda Apostle.
Nini kimetokea hapa?
Baba hapa kwenye mkesha usiosahaulika anasema amekutanishwa na ndugu zake.
Kwenye mkesha usiosahaulika.
Ndiyo mtume akakutana na ndugu zake.
Imekuwaje?
Nilikutanishwa na watoto wa mjomba wangu ambao walikuwa wametoka Kilimanjaro. Walikuwa wamebobea sana katika ulevi. Lakini baada ya ule mkesha, hii sasa anavyotamka, anashuhudia mbele ya familia, kiu ya pombe imekatika kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Baada ya mkesha, njoo, njoo hapa.
Ndio Apostle.
Pale mkimataifa pale Mike
Mimi nilikuja kutoka Kongo, nilikuwa mgonjwa sana.
kutoka Kongo.
Ndiyo sana, nilikuwa siwezi kutembea, ndiyo kula chakula, yani nilikuwa nakula kama mtoto.
Ulikuwa mgonjwa sana. Umetoka Kongo. Aha. Nani alikuleta?
Mwanangu huyu hapa pembeni yangu.
Yuko wapi? Simama mtoto wake. Mwanae simama. Ni nyinyi?
Nilienda hospitali wakaniambia ya kwamba mifupa yangu haina ule ute, nikaambiwa damu yangu ni ndogo, nikaambiwa ya kwamba inabidi nitibiwe na madawa, nikapewa bili ya kununua madawa ya 550,000.
Ndio. Aha.
Lakini mwanangu akanambia twende kwanza kwenye upako kule kwenye kuna mkesha.
Kuna mkesha. Yuko
Tukitoka huko ndo tuje tumalizane na hospitali. Lakini kweli nilivyofika kwenye mkesha, ndiyo najisikia nina nguvu, natembea mpaka sasa hivi.
kwenye mkesha.
Nilishatembea Dar es Salaam, nilikuja kuchukuliwa, nimetembea kweli na kwenye basi nimeweza kuikaa, nilikuwa siwezi.
Umetembea sana. Nani alikuleta hao wawili?
Ndiyo ndo watoto wangu.
Mlikuwa mnamshikiliaje mama akitembea? Fanyeni mlivyokuwa mnakuja. Tuonyesheni mlivyokuja kwenye mkesha.
Tulikuja naye hivi, ndiyo alikuwa hawezi kuamka vizuri,
Hivyo. Fanya hivyo hivyo. Hivyo mama onyesha ulivyokuwa. Hivyo hivyo.
ameregea hivi
Nenda hivyo hivyo wakati anakuja. Aha.
hivi hivi, ndio alikuwa ameregea sana.
Baada ya mkesha
Baada ya mkesha namuona hivi, maana nifurahi sana.
simama, njoo tembea. Haleluya! Arise! Tutafsirie kwa Kiingereza au ulikuwa usikilizi?
Amen. Mama from Congo, she came here very ill.
Unaongea kirahisi sana. Hili jambo sio rahisi sana.
Amen. The woman before us, the one Apostle is holding, she came from Congo.
Aha.
And she came here very ill on the day of the overnight. While she was at Congo, she was told to be, she was diagnosed with a severe bone marrow. She did not have the marrows in her bones. And her daughter told her about Arise and Shine. And they came to the unforgettable overnight.
Wakimshikilia.
They came here while they were holding her both sides. And after the overnight, she received her miracle.
She is healed. She can move on her own. She can do things by herself that she was not unable to do. Glory be to God.
Pigia Yesu makofi. Nani huyu mwanamke atasahau mkesha huo? Ni mkesha usiosahaulika, na wewe hautausahau. Tumalize na watu wa kimataifa kwanza. Pale njooni nyinyi. God bless you. Mmekuwa watoto wazuri, mmemleta mama amepona, na nyie pokeeni baraka. I bless you. I bless you. Mama, Mungu akuongezee wingi wa siku na miaka uzima na amani. Amen.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Muujiza mtume. Dada hapa kutoka nchini Uganda anasema alikuwa na deal ambayo alikuwa anaifuatilia kwa miezi 6, alikuwa anakosa.
Alikuwa na
Deal ambayo alikuwa anaifuatilia ndani ya miezi 6.
deal.
Ndiyo alikuwa anakosa hiyo tenda.
Aha.
Lakini baada tu ya mkesha usiosahaulika, anasema kesho yake amepigiwa simu, hiyo tenda amepata.
Kesho yake
Kesho yake na tayari yuko kazini.
umeshapata.
Yes.
Mkesha leo, kesho umepata.
Mtume, kuna deal nilikuwa nataka ya kazi since March.
Ulikuwa upate.
Nilikuwa sipati. Nilikuja at that overnight Friday, Saturday huyo guy akanipigia, Monday I'm at work.
Aha. Tayari. Njoo. Ora baba baba. Kuna mtu umekuja leo una dili ambayo imechelewa kwa muda mrefu.
The person who came today, you have the deal that delayed for a long time.
Kesho utakuwa tayari kwenye hiyo kazi.
Tomorrow you'll be at that job.
Na kutamkia kesho utakuwa tayari kwenye hiyo biashara.
I declare tomorrow you'll be in that business.
Kesho utakuwa tayari unalipwa hiyo pesa yako.
Tomorrow your money will be paid.
Tuendelee pale. Naomba watu kama wawili pale. Jesus name. I bless you. Umebarikiwa. Nuru yako ikang'ae na kibali kiko juu yako. Naomba wape wenyewe waongee kama
Apostle, ni muujiza hapa.
ndio.
Dada hapa anasema yeye alikuwa anatoka damu kwa mwaka mmoja na miezi 6.
Damu alikuwa inatoka mwaka mmoja miezi 6.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini baada tu ya mkesha usiosahaulika alipush kitu cha ajabu hapa, nayo picha.
Alipush kitu baada tu ya mkesha.
Ndiyo mtume. Baada tu ya huo mkesha.
Tuonyeshe hicho kitu kwenye TV kama kinawezekana. Sikilizeni kilichotokea. Basi
Baada ya kupush hichi kitu mtume, tayari sasa hivi damu imekauka kabisa.
Damu imekauka.
Ndio mtume.
Alikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa period ya mfululizo hazikati.
Hazikati. Damu inatoka tu. Baada ya mkesha ukapush.
Damu na ndio mtume, na walikuwa nasema watanifanizia operation.
Sasa
Baada ya mkesha na maombi pale, na ndio hivi inakata kabisa.
umepush imekata.
Na walikuwa wananikataza chakula mingi nisikule, lakini hapa mimi nakula chakula mingi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nini kimetokea pale?
Apostle, ni muujiza hapa.
Aha.
Dada hapa anatokea Afrika Kusini, anasema alikuja kutoka Afrika Kusini mtume.
Kutoka Afrika Kusini. Aha.
Anasema alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya mkesha usiosahaulika.
Ulitoka South Africa,
Yes, natokea Pretoria.
Pretoria, ukasema na wai mkesha.
Yeah.
Aha.
Sasa anasema wakati anakuja hapa kwao kulikuwa na shida ya kutokuolewa.
Ndio, nyumbani kwao, familia yao.
Na amekaa nyumbani kwao mtume, familia yao mtume.
Aha.
Anasema yeye mwenyewe alikaa miaka 2, alikuwa na mchumba wake alimfukuza na aliblock kabisa.
Aha.
Akawa hataki mawasiliano naye. Lakini baada tu ya ule mkesha mtume, ule usiku yule mchumba alikuja mpaka hapa Tanzania kumtafuta.
Ndio. Alimfuata.
Ndiyo mtume.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi.
Raise your hand and clap your hands to Jesus.
Alikufuata.
Ndio mtume alinifuata akaniambia kuwa alipanga kunifuata muda mrefu, but alikuwa na kizuizi.
Kulikuwa kuna kitu kinamzuia.
Kina kitu kinamzuia.
Katika jina la Yesu. Ha?
So tatizo kubwa hapa ambayo nilisema nikamwambia Mungu, I'm grateful for this, but I don't want this relationship, is because kule ambapo tuliachana alikuwa ameshaoa.
Aha.
And then mimi huku, cause nilikuwa nime give up kwa kuolewa, nikiangalia wakubwa zangu, nilikuwa nimeshazaa pia, nina mtoto ana mwaka na nusu.
Muno. Mkafikiri mambo haya hayataendelea tena.
Yeah, so siku ya mkesha nikamwambia Mungu,
Simama pale. Aha.
since vuka na chako nilivuka na changu, lakini bado sijaona, so why this?
Ah.
Alivyonipigia akaniambia anakuja airport, nikamwambia uongo, how come unakuja now and I have the baby already? Akaniambia kuwa na mtoto sio yeah.
Kwamba nina mtoto tayari, nilijua imeshaisha. Baada ya mkesha anakutafuta.
Ile ile siku ya mkesha alifika.
Akasema usiku.
Yeah, alifika. Mimi nikamwambia you can stay at the hotel but mimi naenda kwenye mkesha.
Aha.
Akaniambia nakubariki, nenda kwenye mkesha. Nikaja kwenye mkesha. Alitakiwa kukaa hapa siku 3, ila alikaa wiki. Ananiambia kuwa anataka kukutana na babangu.
Anataka kukuoa.
So the
Problem ni nini?
problem ni ile ameshaoa na bado ana mke wake, so anataka kunioa mimi tena, so nikasema hapana.
Sasa anasakaje kuoa wake wote wawili?
Mungu amesharudi Kongo, amerudi juzi.
Yuko wapi yeye? Aha, basi before hujaondoka unione, sawa?
Yeah.
Lakini nini kimefanyika?
Kilichofanyika ni ile tu ambayo, oh yeah.
Nini? Mimi ndio naeleza sasa. Nini kimefanyika? Mtafsiri yuko mbali eh? Hallelujah. Kilichofanyika, ukuta umeanguka
What happened? The wall has fallen.
uliokuwa unazuia wasiolewe hata kidogo.
The wall that was stopping them not to be settled marital.
Unakuta mtu amekuchumbia anakuacha, wewe unafikiri ni kawaida, kumbe kuna ukuta umejengwa.
You find somebody is proposing and leave you. You think it's normal. But there is the wall that is built.
Kila waliojenga ukuta kwenye familia yenu leo wameangukiwa na huo ukuta wao.
Whoever built the wall in your family, today that wall have before them in the name of Jesus.
Jesus. Umefurahi?
Nimefurahi sana baba.
Njoo hapa. Nyinyi tayari before hamjaondoka mtaniona. Sawa, amen. God bless you.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza mtume katika usiku usiosahaulika.
Aha. Ndio.
Baba hapa ametokea nchini DRC Congo, ndiyo mtume, na anasema kwa miaka 10 ya biashara yake ya madini alikuwa anatafuta wafadhili pasipo mafanikio kabisa.
DRC Congo. Aha. Ah. Ndio.
Katika mkesha usiosahaulika anasema alipata simu ya wafadhili na tayari wamekwisha negotiate na leo anamtukuza Bwana.
Baada ya mkesha umepata watu tayari.
Baada tu ya mkesha usiosahaulika.
Nimepata wa China
Wa China tayari. Na tayari mambo yako sawa. Ndio hao.
tayari mambo sawa kabisa.
Na kikao mmefanya. Ai ai ai. Iko wapi kamera? Hallelujah. Sema inawezekana. Sema tena. Unaweza kuona? Kabla hapo umehangaika sana.
Nimehangaika muda wa miaka 10.
Miaka 10.
Nilikuwa sipate wafadhili, nikienda sehemu zote mmoja tu.
Mkesha mmoja tu. Historia imebadilika.
Kwa ningeomba Mungu anisaidie ili oda zangu ninazotuma kwao na zile sample zipate mafanikio.
Zitapata, haziwezekani zikose mafanikio. Yaani hilo sio jambo la kuomba. Mungu ameshakupa kibali tayari.
God have already given you favor. It's not something to ask.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mnanielewa? Sikilizeni niwaambie kitu.
Listen, let me tell you something.
Kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kuamini tu.
There are things to ask and there are things to just believe.
Nisikilize tena.
Listen to me once more.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello.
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 Hili ni bomba.
This is the tap.
Limeshafunguliwa, maji yanapita.
And the tap is already open, the water are flowing.
System kabisa.
The system is ready.
Alafu bado nataka kuomba Mungu, naomba maji yapite hapa.
And then you ask, God, let water pass by here.
Kuna shida mahali. Hallelujah. Nataka muelewe tu mambo yetu yalishakamilika.
I want you to understand that our things are already fulfilled.
Watu wa Mungu wengi ni kama watu wanaoomba kwenye bomba linalopita maji.
Most of the people of God, it's like there are people who are requesting the tap where the water passes.
Tunaomba maji yapite. Mungu nisaidie maji yapite.
God help me, let the water pass here.
Hallelujah. Na maji yanapita.
And the water is, and people are surprised.
Mungu anashangaa. Leo nataka uelewe maji yanapita.
Today I want you to understand the water is already fetched.
Leo nataka uelewe mambo yako yameshakaa sawa.
And I want you to understand that all your matters are settled.
Unahitaji tu kumshukuru Mungu na kuamini na kufanya kazi.
You need to thank God, believe and work.
Nenda, mambo yako yamekubarika na yamekuwa sawa. Nenda ukafanikiwe. I bless you. Amen.